Nzuri kati ya serikali na sekta binafsi. Nimefurahi uamuzi wa manispaa ya Ubungo wa kuamua kwamba wao wakabidhi sekta binafsi kuendesha hoteli kuliko wao kufanya biashara. Mimi natambua ni kazi sana serikali kufanya biashara, na hii ni kutokana na tabia zetu. Maana kama hii ingekuwa hoteli tu moja kwa moja ya manispaa ya Ubungo na uendeshaji wake, basi huduma hapo zingetolewa kwa vimemo, kulala kwa vimemo, mwisho wa wote hakuna kitu ambacho kingeendelea. Mimi nimeishi sana kwenye Chama cha Mapinduzi, nakumbuka tulikuwa na mradi mkubwa unaitwa Wasukita. Kuku wa mayai, sijui nini. Kwa hiyo hatuwezi kuendesha sisi wenyewe serikali. Maana naamini meya kwanza ungeanza na wewe kwamba bwana, baraza langu la madiwani nakutana kwa dharura, tumemaliza, tumechelewa, naamini walale hapa. Meya wewe. Kwa hiyo ingekuwa shida. Mtu mwingine akija amekwama nauli, anambia nenda kachukua hotelini pale, saidieni huyo akatiwe tiketi. Kwa hiyo kwa uamuzi huu mliofanya meya ndio sahihi. Kama kuna mtendaji kwenye manispaa, kama ni kiongozi, aje akutane na sekta binafsi anayoendesha, alipe, apate huduma. Vimemo hapana. Mkurugenzi unayeendesha hoteli, vimemo hapana. Maana unaweza kusikia ile hoteli ya serikali hamna. Tunaenda kibiashara. Wao watapokea ile 60%. Leo nilivyoona hoteli inapendeza, pako pasafi. Sasa tunasema katika business cycle, unapoanza biashara ina grow, inafika kileleni. Ukikosa ubunifu kati pale kileleni, biashara inaporomoka. Ikitokea washindani wengine na wewe ukakosa ubunifu, biashara ina usafi niliyoukuta leo uwe wa kudumu. Mimi mjasiriamali, unafungua baa, siku kama baa iko hapa, wahudumu wanakupokelea barabarani. Baada ya mwezi mmoja unafika mpaka hapa upokelewi, na unakaa kwenye kiti unaanza kuuliza, jamani, hapa kuna huduma. Siku za kwanza walikuwa wanakupokelea. Siku ya kwanza ukienda kwenye vyoo au mwezi huo wa kwanza, unaweza ukatamani kwamba yani kulivyo kusafi, utadhani hauko chooni. Lakini baada ya mwezi mmoja utaanza kuona masinki yanabadilika. Kwa hiyo biashara inataka nidhamu. Kama hii ya hoteli ni huduma na usafi. Kama ni vyakula, testi iendelee kuwa nzuri, usafi. Na hapa ndani si hamna hoteli nyingine, maana yake nyie mniko wenyewe, na sio lazima mje mtu aje alale hapa kwa sababu amefikia hapa. Kuna wengine wanatoka huko wanakuja kulala. Kwa hiyo niwaombe sana, aliyechukua hoteli umainteni hali iliyoko sasa, na ubunifu ufanyike mkubwa zaidi katika kuendeleza hoteli yetu. La tatu, tumekusudia kuongeza mapato. Basi yale mliokubaliana Tuyatekeleze vizuri, pande zote mbili tutekeleze vizuri kulingana na mkataba.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati ya fedha pamoja na baraza la madiwani wanastahili pongezi nyingi sana. Pongezi nyingi kwa sababu ubunifu huu unakwenda kuleta mageuzi makubwa sana katika uendeshaji wa kituo hiki. Tunao wasafiri kutoka mikoani, lakini tunao wasafiri kutoka nchi za jirani. Wanapokuja hapa wanapata huduma zote za migration, lakini wengine ndio siku yao ya kwanza kufika Dar es Salaam na wanakuja muda umekwenda. Kwa uwepo wa lodge hii, maana yake tunawahakikishia watapata huduma zao za uhamiaji, watapata sehemu ya kupumzika, kisha asubuhi wataianza ratiba yao wakiwa fresh kuelekea kwenye ratiba walizojipangia ndani ya mji wetu na nchi yetu kwa ujumla. Lakini pia tunao watu ambao wanasafiri kwenda maeneo ya mbali na hawana maeneo ya jirani ya kupata huduma ya kupumzika. Ni imani yetu kwa uwepo wa kituo hiki na lodge hii itaisaidia huduma hizo kuweza kupatikana. Kipekee kabisa, kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama na viongozi na watumishi na wananchi wa Ubungo, tukushukuru sana mkuu wa mkoa kukubali kutufungulia lodge hii. Asante sana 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 sana.